E bwana, leo tuzungumze kuhusiana na kile kinachoendelea kule nchini Ukraine. Naitwa Mohamed bin Yusuf na karibu. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA limepiga kura kwa wingi ya kuunga mkono azimio la kuitaka Urusi kusimamisha mara moja mashambulizi nchini Ukraine na kuyaondoa majeshi yake yote nchini humo. Mataifa mengi wanachama wa umoja huo wameonyesha kuliunga mkono azimio hilo. Kura hiyo iliyoitwa uvamizi dhidi ya Ukraine ilipigwa katika kikao cha dharura cha baraza hilo. Kwenye kura hiyo mataifa 151 yaliunga mkono azimio hilo na kupingwa na mataifa matano na 35 hayakuwepo kwenye mchakato huo wa kupiga kura. Urusi iliungwa mkono na Belarus, Syria, Korea Kaskazini na Eritrea, dalili inayoashiria namna taifa hilo lilivyotengwa kimataifa kufuatia uvamizi huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwaambia waandishi wa habari baada ya kura hiyo kwamba ujumbe wa UNGA uko wazi na ni dhahiri kwamba Urusi inatakiwa kusimamisha mashambulizi Ukraine mara moja na kufungua milango ya mazungumzo na diplomasia. Balozi wa Cuba ambayo haikuwepo kupiga kura, Pedro Luis Ceuta, amelaumu kuhusu mzozo huo akisema umechochewa na matamanio ya Marekani na kupanua jumuiya ya NATO eneo la mashariki na kuelekea kwenye mipaka ya Urusi pamoja na kupeleka silaha za kisasa nchini Ukraine huku ikipuuza wasiwasi na Urusi juu ya usalama wake. Kabla ya kura hiyo, balozi wa Ukraine kwenye umoja huo Sergiy Kyslytsya alisema vikosi vya Urusi vimeingia kwenye ardhi ya Ukraine sio tu kuwaua baadhi ya watu, lakini pia kuchukua haki ya Ukraine ya kuendelea kuwepo na kuongeza kuwa uhalifu ni wa kutisha mno. Balozi wa Urusi Vasily Nebenzia yeye aliuomba umoja huo kulikataa azimio hilo akidai mataifa ya Magharibi yaliongeza shinikizo lisilo kifani sambamba na vitisho vya wazi ili kuunga mkono azimio hilo. Pia limelaani uhusika wa Belarus kwamba ilitumia nguvu dhidi ya Ukraine. Nchini Ufaransa, Rais Emmanuel Macron amesema Ulaya imeingia kwenye enzi mpya baada ya Urusi kuvamia Ukraine. Amesema katika hotuba yake kupitia televisheni kwamba kutokana na hali hiyo wanalazimika kufanya maamuzi na kurudia mwito kwa Ulaya kusimamia usalama wake badala ya kutegemea wengine. Macron aidha amelimwagia sifa jeshi la Ukraine, lakini akionya kwamba siku zijazo huenda zikawa ngumu zaidi. Mohamed Yusuf, Epic TV, si kikawaida.